Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti hii ilikuwa ni press ya Wema Sepetu, amepata ubalozi, amepata uambasada wa kutangaza kampuni la betting ambalo linaitwa Hela Pesa. Unaona bwana, linaitwa Hela Bet. Jamani, mbona mimi nachanganya mambo? Hela Pesa inaitwa Hela Bet. Sasa mimi nafananisha na Halo Pesa. So kampuni inaitwa Hela Bet, ni kampuni la michezo ya kubahatisha la mitandaoni. Kwa hiyo amekuwa ambassador, kitu ambacho kimemfurahisha Mange Kimambi, lakini pia kubwa zaidi ambalo limemfurahisha Mange Kimambi ni Wema Sepetu kusema asivye pamoja na Whozu ndo basi tena, hakuna mapenzi kati yao, kwamba kila mmoja sasa hivi yuko na maisha yake, ambako Mange Kimambi amekuja na kusema Wema Sepetu, so proud of you. This is how you should be using your fame, kutengeneza pesa. Now don't look back, endelea kutafuta madili, urudi kule kwa zamani. Please jibrandi upya, you can do this. Achana na wanaume ambao hawana wanachokupa zaidi ya dudu. Asivyo na miaka 33, utoto ushaisha, suna unajikuta huko kwenye miaka 40. Achana na mapenzi yasiyokuwa na maslahi, achana na mapenzi ya watoto wa shule ya kuhongwa iPhone. Kweli wewe Tanzania ni sweetheart, unaongwa iPhone. Nililia sana siku ile. Please usirudi kule, halafu na kipigo juu, hapana. Unaweza rudi kuwa Wema Sepetu yule wa zamani. Sio lazima uwe na boyfriend wa public. Kamata mubaba mmoja ule maisha, au ukitaka wa public kwa hiko kibodi ibuka na mzungu mmoja na wa hatari, nchi isimame. Hawa kina fululu achana nao. Siku ukiwa tayari kufunguka, basi naomba ufunguke na Raytox, sio uende kutoa content bure. No pressure, hata ukienda huko interview kwingine, mimi wala sitomaindi. Anasema kwamba I just want the best for you. I love you Wema Sepetu. So Baraka amesema hivyo. Yakaja akasema pia kwamba anasema tatizo la Wema Sepetu ni kama Diva the Boss tu. Ukiwaangalia kifua kwamba ukiwakingia kifua inataka moyo, yataka moyo sana. Anasema they will disappoint you. Yakasema pia kwamba yani mimi naogopa. Kwa sababu kwamba kweli kabisa mara nyingi hata akipewa ubalozi hatangazi vizuri. Anakuwa kama anajilazimisha. Kwanza alikuwa ni mtangazaji wa redio, sijui imekuwaje. Akasema kwamba mambo mengi kweli kweli. Kwa sababu kwamba kukengeuka ni dakika 0 Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba mara utasikia shununu wake. Yakaja akasema kwamba mwambie asome DM zangu, mimi nipo serious. Yakaja akasema pia kwamba kama umri umeenda umeenda tu. Hata kama atokee mzungu hawezi kurudi kuwa Wema wa mwanzo. Yakaja akasema pia kwamba huyu Wema Sepetu siku sio nyingi, divorce atapita naye. Bwana huyu akaja akasema pia kwamba kama alivyopita na wewe. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi umesikia kuwa Dulla Makabila anamfukuzia Wema Sepetu, amesema zamu yake shafika. Damange ongea na Wema Sepetu apumzishe hicho kipochi manyoya. Yakaja akasema pia kwamba jamani, mbona kama naomba nielekezwe jinsi ya kujiunga hapo. Kwa sababu kwamba I love her so much, jamani Wema ni wako. Yakaja akasema pia kwamba Whozu hakuwa anampenda Wema Sepetu bali alikuwa anamtumia ili muziki wake uende. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba this one anajua kuongea kwenye public kuliko Hamisa. Yakaja akasema Wema minyota. Kwa sababu kwamba kwa hiyo namshauri aache kutoa free, sio? Yakaja pia kwamba Wema ana wafuasi wengi sana. Angeliacha tu uchimama wake ajibrandi upya. Na waza Wema Sepetu angefanya anachokifanya Nifa angelikuwa bilionea, kwa sababu Wema Sepetu ni kipenzi cha watu wengi sana. Yakasema pia kwamba sana tu hata akiuza uji wa mchele watu wataenda kununua. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, wanaume wa kibongo wamekukosea nini? Mbona unatupagua hivyo wa Afrika wenzako? Yakaja akasema nimecheka wakati nilikuwa nimenuna. Yakaja sasa pia kwamba azitangaze kwamba azingatie hapo hawa kina fulu fululu hapana. Kwa sababu kwamba kamshauri ukweli, japo mapenzi hayashauriwi. Fulu fululu achane naye kwanza, anamshusha nyota yake, anamfanya Wema Sepetu asishaini sana.
Kama mwanaume akiwa naye watu lazima wakuheshimu, ila kuna wanaume ukiwa naye watu wa kukuheshimu inakuwa ni ngumu. So huyu hapa manake anachokisema WHOZU kuwa na Wema Sepetu manake imemshusha Wema Sepetu, kwamba kuna mwanaume ukiwa naye watu wanakuheshimu, kuna wanaume ambaye ukiwa naye watu hawakuheshimu. Yakaja akasema pia kwamba kweli kabisa jamani, kama WHOZU ka underground kabisa yule, kwa sababu kwamba that is sweet of you Mange Kimambi, you are so sweet and a loving human being walai, wewe ni binadamu mmoja mzuri sana. Kwa sababu kwamba sema mapenzi upumbavu, atammise chibaba wake lazima aseme nani huyu chibaba wake mzuri mzuri, nani huyu sasa akipata matajiri wanatoa wapi muda wa kucheza kama manunu wake? Anasema atamwambia nani superstar, nani superstar, nani superstar wake. Yakasa pia kwamba unadhani anaelewa basi hapo mwenzio sasa hivi kashamisi dudu la chibaba Lola. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba nipo hapa na msubiri Tanzania ni sweetheart, huyu ni Raytox. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani ukiwa hivi Wema Sepetu atarudi ule moto wake wa zamani. Ana nyota sana Wema Sepetu, God bless you for everything you do. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba Mungu ni Mange ni kama panya buku warai, anang'ata huku anapuliza. Yakasema kwamba Mange, I love you. I love how you think. Kwamba I love how you think. Wish I know you are kwamba wish I know you personally. Sasa pia kwamba kiukweli ni ungeweza kuni advice mimi kuhusu maisha yangu ya mbele. Sasa pia kwamba kiukweli najihisi kuwa nipo katika hii dunia kwa sababu ya kupoteza tu. Tengeneza one side kwa app ambao utakuwa una encourage watu waliotengwa na wazazi, it will be so useful. Anasema thank you so much. So huyu hapa anasema yeye inavyoonekana ni kwamba ameshatengwa na wazazi, kwa hiyo anaomba Mange Kimambi amshauri kuhusu maisha yake ya mbele.